Asante sana kipenzi cha matangazo ya Tukutane TV, na kusalimu kwa pendo la Mungu wetu, na nasema amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi wapenzi wa Tukutane TV. Hii ni sauti ya Nabii Nonguruma kutoka nyikani, ni Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni John Kamulete. Na Sukuma Gwaride kwa upande wa nyuma. Hapa tuna ule mkao wa kusema kwamba ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali. Yaani sisi wote ni bora tukose kabisa. Tuko katika kile kipindi cha muziki na burudani siku ya leo, mpendwa mtazamaji, na kama unavyoona hivi, yani tuko na mwimbaji mashuhuri sana ndani ya mji wa Baraka ambaye anasukuma kazi zake kwa staili ya R&B. Mpendwa mtazamaji, nakwambia leo kaa mkao wa kula. Lazima tuinue kitu na lazima kingine kishuke siku ya leo. Yaani kuna watu ambao watakereka, watashushwa, lakini sio kwa stali hiyo. Lakini najua kwamba mtu wangu ambaye niko naye hapa anakuja kwa stali tofauti sana, anakuja kujiongelea yeye mwenyewe. Kwangu mimi ningeshusha watu saa hizi, lakini inabidi tuwapandishe. Karibu sana Chris Ricardo ndani ya studio zetu za Tukutane TV.
Asante sana bro.
Asante sana. Unajisikiaje sana kufika katika mazingira haya ya studio zetu siku ya leo?
Nafurahi sana na nashukuru sana. Kwanza nashukuru kwa mapokezi aisee. Mpaka nimeshiba, nimekula nini mbele ya interview bro.
Asante sana. Bwana, baadhi ya wasanii wengi wanatukimbia sana hapa, lakini wewe leo tumekubahatisha. Wasanii wa Baraka wanakimbia media sana, leo tumekubahatisha.
Ya, ni huenda labda ni kwa sababu ya kazi, mishemishe za kazi, labda watoi nyimbo, vitu kama hivyo.
Labda wewe kwako unapiga mishemishe gani tofauti na kuimba?
Ya, tofauti na kuimba, mi cha kwanza nimesoma bro, na cha pili nina kampuni yangu ya masuti.
Ndio.
Nafikiri unajua na wewe ni client wangu wa donere sana, na nashukuru sana kwa ile.
Ndio. Bon, tungependa tuongelee kuhusiana na kazi zako. Kwa sasa Chris Ricardo, tangu uanze kuimba una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Nikipiga tu hesabu za haraka haraka hivi nitakuwa nimekudanganya, ila nina nyimbo nyingi sana na zingine labda sijaachia.
Una nyimbo zingine bado hujachia. Sasa unafeli wapi wewe kutoka ili uweze kujulikana Baraka na dunia nzima?
Yeah. Yeah, Baraka anajulikana bro, sema dunia nzima, kimataifa zaidi, kwa sababu sina management, najipush mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe unajibu kwa kila kitu, ukifanya video ni wewe, audio ni wewe, kila kitu.
Yeah, kila kitu bro, kila kitu bro.
Asante sana. Labda tuongee kuhusiana sasa na muziki wa hapa nyumbani Baraka. Imani kwamba wanasema kwamba ulikuwa unafanyia kazi zako hapo, ulikuwa unafanyia kazi mjini Goma. Nini kilikupush utoke Goma uje kufanyia kazi Baraka?
Cha kwanza Baraka ni nyumbani, na nikikuwa hapa najisikia tu niko nyumbani sana tena sana.
Ndio.
Ila nimekuja kwa sababu Goma si unajua kuna vita bro, nikaamua nikimbie kidogo.
Asante sana. Kuna vita kwa sababu nyinyi mnaochokonoa, mnawaimbaimba katika nyimbo zenu hizo.
Hatuwezi tukavumilia tu wanavyofanya, ni vitu ambavyo haviridhishi. Yeah.
Chris anapenda sana mademu. Mademu wanampenda sana Chris. Watazamaji na mashabiki wako wangependa kujua hali halisi au ndani zaidi. Je, una mtu ambaye ameushika moyo wako? Ameza je, ama unakuwa mtu wa mademu kama wanavyosema huko mtaani kwamba Chris anapenda sana mademu?
Hali halisi kusema kweli mimi sipendi sana mademu. Sema mademu
Unawapenda lakini sio sana.
ya, sio sana, na sipendi, sinaga hiyo hali sana sana kwa sababu kuna mtu tayari ashateka moyo wangu. Ila mademu wananipenda, sio siri.
Asante sana. Labda huyo mtu ungemtaja hapa, ingali siri ama je?
Yani ni confidential kidogo.
Asante sana. Chris, una video ngapi mpaka sasa toka uanze kufanya kazi zako za uimbaji?
Mpaka sasa nina video 6. Toka nianze mziki nina video 6 kwa sababu mimi sinaga ule msanii wa kufanya fanya video afu ishindwe kuwa ya quality. Labda naweza nikasema mimi ni msanii wa kwanza Fizi mzima ambao anafanyizia kazi Baraka na Fizi kukuwa na video kali na zenye gharama, hakuna yoyote zaidi yangu.
Ndio. Asante sana. Je, katika hizo video ambazo umezifanya ni video gani sana ambayo unasema hii ni pendelevu sana kwangu?
Ya video ambayo naipenda sana na ndo video ambayo Hela nyingi sana sana kwenye gharama ni You Make Me Sing.
You Make Me Sing.
Yeah.
Kwa uchanaji wako na uimbaji wako R&B, tunasikia kwamba unaimba pia na Kifaransa, kitu ambayo hakijawahi kutokea hapa tarafani Fizi. Kusikia msanii wa Fizi anaimba Kifaransa. Lazima tulikuwa na dada mmoja hivi miaka ya nyuma alikuwa ametoa nyimbo yake moja toka studio za Fizi hapa, aliimba kidogo kwa Kifaransa, lakini toka hapo mpaka leo hatujawahi kusikia. Wewe tu ndio tunakusikia bro.
Ndo tofauti nilikwambia kwamba mimi ni tofauti na wasanii wengine. Ukitizama muonekano, kushughulika na kufanya vitu vikubwa, kama siko wa kwanza utaniweka nafasi ya pili. Ila nafikiri mimi ni wa kwanza.
Asante sana. Hivyo hivyo.
Yeah.
Baraka Flavor, kuna baadhi ya wasanii ambao wanajiita kwamba wao ni wasanii lakini wabebaki wasanii jina tu.
Yeah, Baraka nikikwambia huyu ni msanii, hamna msanii.
Hamna msanii Baraka.
Ukisema mimi, labda mimi useme mimi.
Ndio.
Yeah, ukitoa Chris, natoa CHRIS RICADO naweka pembeni, tafuta msanii utamkosa.
Yani unataka kutuambia kwamba wale ambao wanafanya kazi kama kina Drama Boy hamna msanii pale?
Yeah, hamna msanii. Yeah, tuseme Drama walitaka mpush kidogo kwa sababu alipata ile neema ya kukua na management. Lakini tizama ninavyovifanya na wale ambao wanasema wana management. Ndio utasema mimi ni msanii, hakuna aliye kama mimi.
Asante sana.
Yeah.
Yaani Baraka hakunaga msanii kabisa.
Hakuna msanii isipokuwa mimi.
Wasanii wa Baraka walikimbia show ya 20. Nikisema wasanii wa Baraka na wewe umo ndani.
Na mimi nimo ndani. Yeah, na
Tatizo ilikuwaje mpaka msanii mkubwa kutoka TZ anafika hapa anapiga show, kunaonekana tu ni underground ndio ameibuka pale?
tatizo ya nyumbani Baraka, na sio tu Baraka na Fizi nzima.
Ndio.
Wa promoter ni sijui kama wako aje, ni sijui kama akili zao ni ndogo ama aje, sijui. Wanaleta msanii kutoka nje afanye concert, afanye show, lakini unashindwa lipa wasanii. Ndio tatizo. Kwamba uniite mimi na kualika Chris uje uimbe, nimeleta 20 uperform pale ndani. Bro, kwenda kuperform mimi ni hela. Nikienda studio nalipa bro. Video nalipa. Sasa kwa nini utataka mimi nikuje imba kwa bure? Nitaharibu brand, nitajua nitakuwa sifanyi kitu chochote. Tazama kwanza hapa nilivyovaa, nimeshine bro. Hii t-shirt inauza $20. Saa imeuza $30. Kiatu bro kimeuza ngapi? Ukijumlisha vyote nilivyovaa hapa utakuta madola 200 hivi ndo nimevaa tu. Ndo nimevaa tu kwa siku hii moja. Sasa wewe unapenda nije ni perform kwa bure? Nitakuelewa?
Yaani hiyo ndio ilikuwa tatizo.
Ndo tatizo kubwa, sio huyo tu. Wasanii wengi wakiandaa mashow nyingi hapa Baraka hawakuwagi wanalipa wasanii bro.
Wakwagi wanalipa, yani wanataka waende
Hakika wanakuaga ukija ulipe nauli yako kwa bure. Kama mimi ukiniandaa mimi nije ku concert yako, show yako, nitajipanga bro. Nikisema nijipange, labda nitapenda nije na gari hivyo, nimeandaa gari ije nije nayo hivyo maalum kwa ajili yangu, sio yangu.
Sio yako lakini
Nimeenda nani, nimeenda azima, nimekuja nayo kwa azima, si ni hela bro.
kuazima. Ndio.
Ya ndo natengeneza brand, nitakuja na team, sitakuja peke yangu, labda nitakuja na cameraman na watu wengine, nitakuja na DJ wangu, kitu kama hicho, na wote wanahitaji hela. Yeah.
Asante sana. Hapo ni kama umeongelea pointi kwa sababu kipindi fulani wasanii wa Misisi waliweza kuweza kumzuia Smart asiweze kufanya show Misisi na Fundred pale, hiyo show kabisa iliweza kuzorota na ikuwezaga kabisa kufanyika. Nyinyi mlifeli wapi wasanii wa Baraka kuweza kuzuia hiyo show?
Na wale unajua hali ya watu inapishana, kwa sababu kwanza mimi binafsi sipendagi vitu vya kurumbana rumbana.
Ndio.
Sipendagi kukutana, sipendagi. Ndio maana ukini DM tufanye kazi, tufanye kazi na tumalizane. Yaani hapo ndo nakuwa free. Na kazi yako nitaifanya hata kama wanipige kule, lakini umeshanilipa. Yeah, ndo hivyo nilivyo.
Tufanye nini CHRIS RICADO, ikiwa we mwimbaji na mimi mtangazaji, ili tuweze kusimamisha mziki wa Baraka? Na imani hapo umeongelea pointi ni mojawapo ya kuweza kusimamisha mziki, ili wale mapromota wao na kumbuka pia wasanii wa nyumbani kuwapa hata kidogo ya sabuni, kwa sababu wale wasanii wengi hapa Baraka tunajua kwamba wana management ikiwemo wewe, wanajitegemea wenyewe na pesa zao za mfukoni ili kuweza kujisogeza mbele.
Yeah. Ndio.
Sasa wanataka waende kuimba bure.
Labda Chris, unaweza kuwa na jambo lingine ambalo unaweza kutuambia kulingana na mtizamo wako na mziki wa Baraka Flavor. Tufanye nini ili mziki wa Baraka uweze kusikika tena kama vile Uvira na sehemu zingine?
Bro, ni kuhamasisha. Kikubwa zaidi ni kuhamasisha. Na sio tu wasanii, muhamasishe pia na vijana. Vijana hawapendi mziki wa hapa, wanasupport sana nje.
Wanasupport
tatizo kubwa, wanasupport nje, afu baadaye management hawawekezi kwa wasanii wa Baraka. Bora hata unasikia ni wa Baraka lakini anawekeza kwa msanii wa Uvira aiza Bujumbura. Ndio tofauti hiyo sasa. Yaani ili wawekeze kwa msanii wa Baraka anashindwa. Na hata akisema awekeze unasikia management anakusupport muziki mmoja, muziki mbili. If hawendi, bora akusupport kufanya nini? Eh bwana, nakutoa hapo unaenda TZ, unaenda fanya kazi. So unaona Vladimir Shaki Boy ulimtizama hapa na alienda kuchukua tunzo Tanzania. Hiyo ndo kazi. Ukienda fanya tour, media tour, unapita kwa vituo nini, hizo zote ni hela bro. Sasa ndo tunakwamia hapo. Nitakupatia mfano, kuna wasanii ambao walitoka hapa Baraka kitambo. Sijui niseme kwa majina juzi tuelewane zaidi.
Ndio.
Ni Mr. Jibu alitoka hapa Baraka.
Olake.
Olake alitoka akaenda. Bro, kolabo gani ambao wameshawaifanya kubwa na ukajua walifanya kolabo kubwa?
Hamna kolabo kubwa.
Hamna, lakini wasanii wa Uvira wanafanya makolabo na wako Uvira tu na wanafanya kolabo kubwa na wasanii wa Tanzania. Tizama leo Goma. Goma, industry ya Goma imekomaa sana kimuziki. Leo imepita hata Lubumbashi.
Ndio.
Industry ya Goma leo inakomaa kwa kasi sana. Unajua kwa sababu gani? Vijana wanahamasishana, wanasapotiana kazi. Hiyo nilipenda ni ile plan ya Goma, nilipenda niifanye kwa plan ya mwimbo wangu niliotoa hapa sasa. Ilinisaidia kwa sababu ule wimbo ulipokelewa vizuri. Japokuwa wengi walikuwa yani hafifu kuvifanya. Leo hii TikTok ni mtandao ambao unasambaza kazi kwa haraka sana. Sasa nikikutumia link, nimekutumia link bwana bro, kakionjo ka wimbo wangu, katumia hata basi ufanye halisia, ufanye basi uko ofisini kwako. Ili upush ile kazi, wewe unakataa. Sasa tutaendeleaje? Ndio tunapokwamia. Lakini ukitizama Goma wanafanya hivyo. Ukitizama hata mtu sio society anajulikana wala nini, lakini anatumia, akitumia ule wimbo, wimbo unaenda bro.
Asante sana hapa Juma J, mpaka mdomo wangu wote kabisa hapa nimeshona.
Ndo kweli.
Nimechukua hata sekunde karibuni 30 ninakusikiliza. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Ngoja mara kwa mwisho tutaigonga zaidi sana. Lakini kuna mtu hapa alijaribu kusimama hapa kwa ajili ya kusaidia baadhi ya wasanii na akafanya studio PJ.
PJ,
PJ amefanya Sound of Fizi na akajaribu kusaidia wasanii kama Drama Boy. Lakini yaonekana kwamba wasanii wa hapa walimfelisha, wasanii wa hapa walimkata moyo, yani walimshusha sana.
Bro, Ni kitu ambacho naweza nikakuibia siri ni kwamba PJ ana nia na ana nia nzuri sana.
Yes.
Lakini hakuona ile nia apelekee msanii gani na msanii gani ana lengo. Unaona mimi nilivyo hapa. Mimi sivuti sigara yoyote. Na niko msanii. Wengine wanasema wasanii ndo wa kwanza kujivuruga. Mimi sio kwa sababu nasoma sana ndo nisifanye hivyo, hamna.
Lakini pombe unashika.
Ndo nilivyo.
Lakini pombe unashika.
Na hata pombe naishika kwa wakati kwa sababu napenda sana kutumia muda wangu mwingi nikifanya kazi.
Ndio.
Yeah. Muda wangu mwingi sana ukiniona nakuwa busy na kazi. Hiyo ni kwa sababu gani? Sipendagi hivi vya hivyo, pombe nini, sigara, bangi. Sasa wengi wanafeli ni bangi. Bon, naenda kwa mfano tofauti, legend wetu Bob Johnson. Anakosana na management, watu ambao wanawekeza hela zao kwa sababu yake. Kwa sababu gani? Bangi. Wanashindwa tu kuelewana kwa sababu tu ya zile drug. Nimeshavuta, tutaelewana tena. Kichwani tunakuwa tuko sawa. Yaani hatutembelee nia moja. Kwa mfano mimi unanikuta hapa niko zaidi ya video 6. Ile You Make Me Sing nilitumikisha zaidi ya $600 bro. Video tu.
Zako za mfukoni.
Zangu za mfukoni zaidi ya $600 ile You Make Me Sing, ile video. Na nimetumikia nje ya nchi, team nini. Mimi ndo msanii, nilikuwa msanii wa kwanza kufanya kazi na Logic Jamal. Fizi mzima. Logic Jamal ni director mkubwa Burundi. Msanii, na alikuja na timu mzima. Gari tulikuwa kama gari 5 hivi kwenye na shoot video, nilikuwa nafikiria labda mimi nakuwa Diamond hivi.
Bro, kila kitu kina wao makeup, wao vitu gani hawa, na walionivalisha kwenye ile video ni watu ambao wanavalisha, timu inayovalisha Sat-B. Unaelewa bro? Hata nilivyokaa na mavazi ilikuwa ki international bro. Hivyo vyote ni hela. Sasa wawekezaji wanawakoseaga wapi? Wanafeli, hawatizami nani ndo atendana na akili yangu ili tufanye vitu vikubwa. Kwa mfano uje nitafute mimi, tutafanya vitu vikubwa kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya vikubwa na sijakuwa na management. Hapo tutatoka, tutatoboa kwa sababu na mimi nafikiria vikubwa.
Yaani Chris Ricardo, kwa maongezi yako uko wazi kabisa kwamba wewe unahitaji support.
Ya, kubwa sana.
Unahitaji support, unahitaji management ije kwako. Kwa kuanzia na labda watu watafute hizo kazi ambazo unazisema. Yaani umesema kazi za dola 600. Ukizichange kwa marundi, yani tuna milioni kule, yani milioni mpaka vidole.
Sio milioni moja, mamilioni bro.
Yes, sir.
Mamilioni.
Labda uwape jina akaunti yako, watu watafute hizo kazi wapi wazioni. Labda kuna mtu ambaye anaweza kuwa na shauku, anaweza kuwa na haja ile ya kusaidia ili muweze kuendeleza mziki wa Baraka na uweze kuinuka tena.
Bro, popote pale, kila channel yangu yote ina jina tu ya Chris Ricardo. Nitafute Chris Ricardo TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, X kwa leo, zote hizo utapata tu Chris Ricardo, Chris Ricardo, Chris Ricardo na YouTube hivyo hivyo.
Asante sana. Labda watu wanakusikia wangependa, unajua kitambulisho kiko hapo. Kitambulisho cha mwimbaji ni sauti yake mwenyewe. Labda tunahitaji tusikie vionjo vionjo kwa kumalizia.
Yeah. Nikiamka asubuhi namshukuru God kwa kuniamsha salama. Kwa kuwa mimi mtu mzima tena baba wa familia, ni bora nisimame niende pambana, nikiona mapesa sitamani niguse, zikiwa mfukoni kinachonijia kichwani ni pombe, nikianza kumeza misitamani niache, na zikianza panda kichwani na kuwa kama zezeta, oh, mbona kama nimerogwa, au niende kuombewa, mbona kama nimelogwa.
Asante sana, asante sana kwa kionjo hicho. Huyo ni Chris Ricardo, mpendwa mtazamaji, anakuambia kwamba uweze kumfollow kwenye akaunti yake ya YouTube, TikTok na page zingine zote za mitandao ya kijamii. Najua hata Instagram ipo. Wasanii wa Baraka wengi hawapo Instagram.
Hawapo, mimi nipo sasa.
Asante sana.
Nipo Instagram.
Mtafute Chris Ricardo uweze kumsupport. Na anasema kwamba watu wa Baraka tusapotiane, hususan vijana wao hujui kuimba. Support watu ambao wanajua kuimba ili na sisi tusikilike jamani.
Tusonge mbele.
Tusikilike, tusikilike, tusonge mbele.
Yeah.
Hata ile ambalo tunalifanya hapa ni kwa ajili na sisi tuonekane, kazi zetu ziende mbali. Wasanii wetu hapa nao wasogee waende mbali. Unawaambia nini wasanii wa Baraka wanakimbia media?
Wasanii wa Baraka
Tumeshaalika wengi sana hapa.
Mwache kukimbia media. Na mimi najua ni kwa sababu gani hamtoi nyimbo. Na vitu vingine vinavyotudharaulisha ni kwamba hatufanyi video. Msanii ni video bro, na sio video ya Baraka Baraka. Osh, nimeshoot tu video moja Baraka na nikaona kunifurahisha nikaachaga hiyo mambo.
Asante sana. Hata Radio Kivu wameshaleta hayo malalamiko, Radio Umoja, radio zote za kijamii za FM zimeleta hayo malalamiko kwamba wasanii wa Baraka wanakimbia watangazaji. Sijui hapa kama tumeongea matusi ama tumemtukana mtu.
Sio matusi, sio matusi.
Asante sana. Ni hapa tumefika mwisho wa kipindi hichi cha muziki na burudani. Niite Juma J Juma Masoko, ni sauti na B inaunguruma kutoka nyikani. Kwa nyuma kamera ni John Kamleti babake. Tukutane katika vigongo vingine. Tunahitaji kila wiki tuwe tunapata msanii ili tuweze kufanya naye kazi. Tuachie maoni yako hapo popote ulipo ulimwenguni, kama unahitaji kusapoti kazi za nyumbani hapa Baraka, kazi za Fizi, ikiwa na pia kumsupport Chris Ricardo ili uweze kumsogeza mbele. Hata sisi pia watangazaji tunahitaji support Chris.
Yeah, kweli.
Tunahitaji na sisi tuendelee mbele, tunahitaji na sisi tuonekane kimataifa.
Muwe maarufu.
Vizuri sana. Tukutane katika vigongo vingine, asanteni.
Asante sana.